Ikiwa na gazeti Mwanaspoti ambalo kurasa wa kwanza lina habari ambayo nasema Yanga kutesti huku huku wabadili kambi fasta, Djuma ataka jezi special ya tua na Ndemla Nyoni, vita ya namba yaanza Yanga, ambapo habari hii inatokea ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea katika kurasa za ndani. Yanga wameanza jeuri wakati wanatua jana nchini kwa msafara wao kutoa kauli moja ya kichokozi kwa kujiamini, huku viongozi wenzie wakimsapoti. Na ukichana habari hiyo pia ambayo imeambatana na habari picha, gazeti Mwanaspoti pia lina habari inayosema Simba wanakwisha nyia cheni tu, Msimbazi yachafuka noti balaa, ambapo sema tumeshapata mbadala wa nyota hao. Nachoweza kusema siku ya Simba Day na waomba mashabiki waje wawaone, maana habari zaidi inaendelea katika kurasa za ndani, ikiwa ni siku moja baada ya klabu ya Simba kuthibitisha kutokuwa na nyota Chama na Luis Miquissone msimu ujao. Uongozi umefunguka sababu za kuwauza nyota hao kwa pesa ndefu. Beki Yanga arejea kupambana, limeandika hivyo gazeti Mwanaspoti. Lakini Simba wanakiwasha balaa ni habari pia ambayo utaisoma katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti Habari Leo lenyewe lina habari kubwa kwenye kurasa za burudani na michezo inayosema Simba yataja sababu kuuzwa kwa Chama, ambapo aliyekuwa mtendaji mkuu wa timu ya Simba amesema kuwa licha ya kuweka mkataba mnono wa miaka 2 ili kumzuia kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Chama, nyota huyo aligoma na kuamua kutafuta changamoto mahali pengine. Gazeti Nipashe kwenye michezo limeandika Magori yasema Simba hii ya nusu fainali CAF atamba imejaa mafundi. Ni habari ambayo utaisoma katika kurasa za burudani na michezo gazeti Nipashe. Yanga kuwasomea wa Nigeria MOROCO ni uongozi wa Yanga umesema tayari wameanza kuwafuatilia wapinzani wao ambao watakutana nao katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali inayotarajiwa kuanza rasmi Septemba 10 mwaka huu. Kiachana na habari hiyo, pia gazeti Nipashe limeandika Pogba